Nafasi.
Hata mzee mwenye anataka kubaki anaweza baki kidogo.
Oh, okay, sawa. Kwa hivyo karibu sana mzee Joseph.
Okay.
Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Nang'iro. Mimi ni mkaaji wa hapa Kinoyo, naishi hapa juu, lakini kazi nafanya pale Kamnyang'ale. Huyu mama nilimjua tu kumjua kwa sababu kazi yake na kazi yangu ni karibu, ni kama tuko ni kama majirani ya kazi hapo. Lakini siku moja nikapita, nikipita hivi nikamwona pale kwa shamba yenye panda mboga hivi. Nikasema tu kwa roho yangu, huyu mama kwani anaishi hapa? Lakini sijawahi jua mke wa Jubi.
Ni mke wa Jumi.
Sasa baadaye ndio nilijua ni mke wa Jubi. Nikasema ni sawa. Lakini siku ya leo nimeshukuru kwa sababu nimekanyanga hapa na miguu yangu na ninasema Mungu amani awabariki.
Amen.
Maisha yenu irudi iendelee vile Mungu alikuwa amepanga, na kusikwe na mwanadamu atakuja kuwatenganisha kwa sababu ya vitu ya dunia. Vitu ya dunia itaisha, lakini mtadumu milele na milele. Amina. Kwa sababu Biblia inasema, na mimi si pastor, Biblia inasema mmoja ambaye Mungu ameshikanisha, mwenye atakuja kuwatenganisha anastahili kufungiwa mawe kwa singo na atupwe baharini na hatawahi patikana. Hata akifura kwe tube hatawahi patikana, kwa sababu ataenda chini na kuliwa na nyangumi na maneno yake isha. Hivi ndio Biblia inasema.
Hiyo volume iko sawa. Hiyo volume iko sawa.
Katikati ya baharini.
Sasa mimi nikurudisha tu shukurani ndugu wetu Jubi, tumekula, tumecheza, umetuchangamsha huko kwa kiwanja Kamnyang'ale, mpaka nikasema leo, kwa sababu ninaonanga mataa ikiwaka hapo, mpaka nijue leo kwa Jubi inakaa aje. Na nimeshukuru Mungu nimekuja na bado nitakuja kwa sababu ya hii TV.
Karibu.
Nataka nionekane siku moja tukifanya mahojiano hapa kuhusu vijana ya Kinoyo hii na ya Kamnyang'ale, ili vijana warudi pamoja na wakae vile ndugu wetu ameeleza vijana, kazi kidogo yenye uko naye, shukuru Mungu kwa hiyo. Na wakati itakaposhindikana, hebu enda lala. Na asubuhi ukiamuka, Mungu atakupangia mazuri asubuhi ukiamuka. Kama ndege ambaye Mungu ameumba, aliyangi njaa, yeye anaamkanga mapema na kufanya chili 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 chili. Mungu analeta tu kadudu tu kasito tu hivi kwa barabara, anashindwa kutembea.
Haendi shamba.
Anakuja tu anameza na anakunywa maji, na anakuja kwako, kuku yako yenye wewe unafuga, wanakuja kunywa maji na kuku yako. Na wewe je, Mungu amekubariki, si uamuke uangaze, na Mungu atakubariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Jubi, Mungu akubariki kwa sababu umetualika kwako. Hatujafua viatu. Kuna manyumba mengine ya Wajaluo ukienda ama Waluya unatoa viatu unawacha nje. Lakini sisi tumeingia na viatu.
Na kwa geto. Unatolea kwa geto.
Tumeshukuru Mungu kabisa, na Mungu akubariki, na Mungu akulinde, na Mungu akutunze. Na mimi nasema amen.
Asante, asante sana Bwana Joseph. Pengine labda tu sababu ya agenda, pengine mama angesema kitu, angesema tu jambo. Chola utasema jambo. Bwana Nixon pia utasema. Nilijua Joseph. Kulikuwa na mashindano ya baiskeli huko Lomolo na yeye ndiye alishinda. Na nikamjua, ya, ni yeye alishinda. Na kutoka siku hiyo nikashika sura ya Joseph mpaka leo.
Sultana moja.
Nikimuona mimi nakumbuka mashindano ya baiskeli. Si ni ukweli?
Amen.
Kwa hivyo mam, karibu useme jambo. Uliendesha program vizuri. Na asante kwa kila mmoja kwa kuweza kupata nafasi ya kukuja. Unajua mara nyingi unajuanga marafiki wakati uko na jambo. Ya? Kwa hivyo tunashukuru kwa wale ambao pengine wameacha kazi zao na kuweza kukuja. Tunashukuru sana. Karibu mama. Just say, sema tu jambo labda kushukuru pengine.
Okay, kwa majina naitwa Sara. Nimefurahia kufika huku kwa wito wa JumyTV. Nimesubscribe na nimeona what Jumi is doing. Anafanya kazi nzuri especially kwa ku upbring wale wenye wako chini, na anafanya usawa kwa kila mtu, habagui kama we ni uko juu mwingine ako chini, anawaweka usawa.
Chini.
Nimechukua hii fursa kukuja huku kucelebrate kenye anafanya na kumpea motisha ya kuendelea.
Na I'm happy. Amenikaribisha vizuri. Tuko live na also nilikuwa nimemwambia kwamba ni birthday yangu ndo maana nikuje niko hapa.
Asante sana.
Asante, nimeshiba. Sikuwa nimekula supper by the way. Thank you.
Asante. One candle. Karibu sana Bwana Achola.
Sawa, acha niongee. Mimi kwanza acha nitoe shukrani zangu kwa wale wote ambao wamekuja, kwa sababu bila nyinyi hii JumiTV haingekuwa JumiTV. Kwa hivyo asanteni sana vijana, tumewaona mmefika kwa wingi leo, mmetusupport, asanteni. Mimi kwanza wacha niseme the CEO, na unajua namuita CEO na huyu ndio CEO mwenyewe. Leo ametulisha na huenda ikawa labda kuna ule mtu amefika amekuta imeisha, ni wingi wa watu.
Asante.
Unajua pia siku moja pia najua Jummy atatuita vizuri wote ili tukaweze kucelebrate sasa vizuri. Unajua kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya launch na kuonyesha way forward. So a lot is coming. Mom, we're saying thank you. Asante sana. Mimi labda leo ndio nafikiria leo ndio nimemuona vizuri. Sijawahi jua. Jummy pia asante sana kwa chenye unafanya kwa society because kumekuwa na hiyo talks, vitu zenye Jummy wanafanya, unajua watu wengi wakapinyang'alia wanashangaa huyu ni mtu wa aina gani. Wengine wanasema huyu mtu amechanganyikiwa, wengine wanasema there's a lot of things that are going on.
You know Bwana Achola.
But what we are saying ni kwamba what Jummy is doing is helping those who are wale ambao wako chini kuwainua, kuweka kiwango kingine.
Down.
Labda unajua mtu amefika kiwango kingine ya juu, anaona hafai kufanya vitu ya chini. Hivyo ndivyo watu wanafaa kukaa wote kama mtu mmoja, kwa sababu sisi wote ni wanadamu na wewe unanihitaji, mimi nakuhitaji. So Jummy, on behalf of Rongai constituency as a whole, because we know the politics of Rongai, kila kitu, a lot are coming, mengi yanakuja, and we'll be having some discussions and some interviews on vile vijana wanataka wafanyiwe. Jummy ameonyesha njia. In fact, tumekuwa na viongozi wengi sana na hawajaifikia penye Jummy amefika. So tunasema asante sana kwa Jummy. Ile maswali ambao watu wamekuwa wakijiuliza wote, Jummy amejibu leo. Na watu wameona, kwa sababu hao watu wote hawezi fuata Jummy kama Jummy ako na kasoro.
Sure.
Si ni kweli? So kwa sababu penye kuna asali na penye kuna kitu kizuri, hapo ndipo watu wanafanya nini, wanaenda. So there is a lot kwa JumiTV. Tafadhali msubscribe, tusupport huyu kijana wetu, ni ndugu yetu, na tutafanya mengi. Nafikiria mimi niko ndani because we'll support the team, na nashukuru sana Jummy ametume wake na yeye pamoja kwa hii siku chache, na penye tumefika najua tutafanya mengi.
Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Asante sana mama kwa hiyo roho ya kukaribisha wageni. Unajua sasa wewe ni mama ya watu. Wewe ni mama sasa ya Kapnyang'ale. Asante.
I think kuna jambo tu ambayo Achola amesema na nataka tu pengine ku reiterate ama kutilia mkazo. Kumekuwa na hiyo maswali mengi watu wanauliza mbona anafanya hivi, amerukwa na akili ama nini. Because unajua watu wameishi na uchoyo. Uchoyo in the sense that huwezi hata kusaidia mwenzako. So wakati unaona mwingine anasaidia mwenzake, unaona kana kwamba pengine labda huyu mtu amechizika ama nini. Hakuna uchizi. That's the way. Hiyo ndio njia ya kwenda. Wakati ambapo unapoinua mwenzako, ndio sasa wewe unaweza kunawiri. Ukitaka taa yako iangaze, si unazima taa ya mwingine. Unaleta taa yako, mimi naleta yangu, tunaweka zote taa inaangaza na mwangaza mkubwa kuliko kuzima taa ya Joseph, kuliko kuzima taa ya Sarah. Tuweze ameleta hiyo mfano ya kuweza kuinuana, ule mdogo pia aweze kufika mahali, na tunashukuru. Bwana Nixon, kifupi tu alafu tuweze kufunga kwa maombi.
Mimi naitwa Nixon To. Mimi ni jirani tu, niko hapa Genesis hapa juu. Ninashukuru, nimesikia kila mtu anataja chakula, it was very sweet.
Asante.
We thank God for that. Tunakushukuru Jummy, wewe tia bidii, atafutaye hachoki na akichoka kesha apata. Mungu ako na wewe na atazidi kukuinua na familia yako. Shukrani sana.
Asante. Kwa hivyo tunaenda.